Mmekuja kugundua kwamba lengo kubwa la mafundisho yote ambayo kila tukisimama ni kama wito wa Eliya. Ikiwa Yehova ni Mungu, mtumikieni. Ikiwa Baali ni Mungu, mtumikieni. Chagueni hivi leo mtakaye mtumikie. Nyie ambao mko jiji la Nairobi, mnaweza mkaelewa zaidi kuliko watu walioko kule mashinani. Mkipita barabarani mkiangalia magari, michoro iliyojaa inakuonyesha dunia inaelekea kwa nani. Kuna michoro ya ajabu unaiona mpaka unajiuliza, hivi huu mchoro unakusaidia nini kuweka kwenye gari yako? Wanatangaza yule aliyewapa utajiri, ndiye ambao wanamweka wazi kwamba ni nani. Na mimi nasema watoto wa Mungu, kwa nini tusipate watu ambao wako tayari kuitangazia dunia ya kwamba Mungu wetu bado anatawala? Vijana ambao mko vyuo vikuu mnasoma, muwe imara katika imani kama Shadraka, Meshaki na Abednego. Inawezekana katika ulimwengu wa chuo uliochanganyikiwa, watu wakiendekeza starehe za dunia hii, wakasimama vijana wacha Mungu na wakatangaza ya kwamba inawezekana kuwa chuo na bado ukawa mcha Mungu. Inawezekana. Haleluya. Usikubali shortcut. Ndio sababu leo katika somo la leo nahitaji tuhitimishe kwa kumwelewa vizuri huyu Mungu tunayemtangaza ni nani, na uelewe utendaji wake, anatendaje kazi. Kuna wakati unamuona huyu Mungu kama vile anashindwa, kumbe ndipo anashinda. Haleluya.